Yes bana, hiki ni kichambo cha mamake na Hamisa Mobetto kuja kwetu sisi kina Furani na wote ambao mmetoa disi nyingi sana kwenda kwa Hamisa Mobetto, lakini kubwa zaidi juzi hapa baada ya kile ambacho amekizungumza mamake na Hamisa Mobetto. Nimeona pia baadhi ya watu mnadai kwamba eti hiki ni kichambo kwenda kwa Diamond Platnumz. Sasa mimi kazi yangu ni moja tu, ni kukujuza kile ambacho amekizungumza mamake Hamisa Mobetto. Na unafahamu pia sasa hivi bana kuna zile stories zinaendelea mtaani huko. Jana Diamond Platnumz amesupport ile kauli ya waziri kuhusiana na namna ambavyo ameshauri serikali zisijaribu kabisa kufanya janja janja pale ambapo hospitali zinapotoa majibu ya DNA. Kwa hiyo ziwe zinatoa vitu vyenye ukweli, yani hongo zisifanye kazi, na Diamond Platnumz akaonekana kusupport lile jambo. Sasa mama mzazi mamake na Hamisa Mobetto ametoa kichambo kidogo hapa, na hiki ni kichambo ambacho by the way mimi naamini amekitoa kwa ajili ya mashabiki tu wa Hamisa Mobetto, lakini pia kubwa zaidi ni wale wote ambao wali drop kwenye ukurasa wake wa Instagram na wakatoa diss na madongo pia kwa mama, kwa sababu mama bwana alijichanganya wakati Hamisa yuko zake Nigeria pale anafanya vitu vyake, na unafahamu kama Hamisa bwana juzi Nigeria amekichafua kinomanoma baada ya kupanda stejini kwa ajili ya kumtangaza mshindi wa tuzo nafikiri ilikuwa ni kama best male hivi ya Burna Boy, ambayo Burna Boy bwana alipanda kuchukua stage, kuchukua tuzo yake pale, lakini aliitwa na Hamisa Mobetto ambapo alipanda na moja kati ya MC Poa pia kutokea huko nchini Nigeria. Basi bana mama mzazi ilibidi adropishe ujumbe wake wa kumpongeza Hamisa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mama bana, nikujuze tu kwamba anaitumia vizuri tu Instagram. Moja kati ya kina mama ambao pia hawajakaa kinyonge sasa hivi bana kupitia mitandao ya kijamii ni pamoja na mamake na Hamisa Mobetto. Sema mamake na Alikiba ndo moja kati ya kina mama ambao wako mbali sana na mitandao ya kijamii, lakini mamake Diamond Platnumz, Bi Sandra, unamuona kawasha moto kweli kweli. Sasa mamake Hamisa bana, yeye pia ni moja kati ya wadau ambao wanaitumia vizuri Instagram, na jana ametoa kichambo chake kizito kutokea kwenye ukurasa wake wa Instagram. Basi unajua juzi aliandika ujumbe wa kumtakia Hamisa Mobetto kama pongezi, akimuita Hamisa my son. Sasa unajua bana, kumuita Hamisa hivyo inatushangaza sana kwa sababu basi bana, ngoja nipite na kichambo cha mama mkwe, alafu baada ya hapo tutaendelea na ya kwetu, na nikutoe tu wasiwasi, unaweza ukanitumia ujumbe pia, itakuwa imekaa poa, itakuwa inapendeza ile kinomanoma. Sasa mama Hamisa bana amedropisha ujumbe kupitia ukurasa wake Instagram. Hii ni jue gizani, ila wewe ndio utajua alikuwa anampelekea nani bana. Mimi sitaki kuongea sana, nipite na ujumbe kama vile ambavyo umeandikwa. Anasema mijitu mingi haina akili, shubamiti. Sasa mimi namsifia mpiga picha, mna comment upuuzi. Ukija kwa akaunti yangu ukicomment, sasa hii comment nayo mama da bana, kwa bahati mbaya wakati mama anatoa pia kichambo akachapia tena bana, da noma sana. Achana tuna kumuita Hamisa kama mtoto wa kiume lakini amekuja kuchapia tena kupitia kurasa yake Instagram. Hii comment bana pia kuna namna hapa bana, bi mkubwa kachapia. Sasa unafahamu kama comment iko na fikiri na double M hivi. Sasa mama katupiga na kitu kizito, lakini pia ameendelea kuandika. Ngoja nianze nipite na ujumbe wote alafu tutarudi kwenye story yetu. Anasema mijitu mingi haina akili, shuba miti. Sasa mimi namsifia mpiga picha, mna comment upuuzi. Ukija kwa akaunti yangu ukicomment upuuzi, nikujuze tu kwamba kwanza nitakublock. Hii block ambayo ameandika mama yake na Hamisa hapa chini, pia Watanzania wanamwambia mama, haiandikwi block, inaandikwa block. Da, I say tatizo hili mama bana, wakati anakuja kumaliza ugomvi watu wameanza naye tena, anasema mama haitwi block, inaitwa block, haitwi block, inaitwa block. Mama anasema angalizo, msije baadaye. Oh mama nifungulie, na ameandika tena hapa chini shubamiti. Da. Bana, huyu ni mamake na Hamisa Mobetto au vipi? Sasa hapa kuna mtu amemshauri, jamani, mama kateleza tena huku, mwambieni sio block ni block. Basi hivi ndivyo mamake Hamisa bana amechachuka, na ujumbe ambao ameutoa nimekwisha kukujuza ni kitu gani ambacho alikuwa anakizungumzia. So wewe pia unaweza ukanijuza kwamba mama anaupiga mwingi au apunguze kidogo haya matumizi ya mitandao ya kijamii kwa sababu yatakuja kumtokea pwani bana, watu huko hawalazi damu. Huyu hapa anaitwa Umisi Mantaya anasema mbona aibu naiona mimi. Malkia anasema mama kama hawaelewi broko basi waongezee na tofali mama tuko pamoja. Huyu anaitwa Bifala anasema Wapi akubali tu alitoa boko huyo hayupo, anasema hayupo son wake bana, mbona hakuwahi msifia akamposti mama, kubali ulitoa boko. Huyo anazungumzia namna ambavyo mama alikuwa amechapia, so ilikuwa ni my son, no sorry. Ilibidi atuandikie my daughter, ila akawa ameteleza, labda uelewi kitu gani ambacho mimi nakimaanisha. Emmanuel anasema embu katupumzishe kwanza, hata kuingia kwenye peji yake ni huruma tu, kasijione kanyonge, ila hakana kitu special kama Mama Mobetto. Da, we mwanangu noma sana. Msukuma anasema akakosea tena jamani, huku mje. Bisun anasema siaeleze tu alichomaanisha, sasa hasira yatoka wapi? Ledo anasema hawa wazee mitandao itawaua jamani. Da, noma sana. Hivi ndivyo au vipi? Huyu hapa anaitwa Wilson anasema sema mama atakuwa anaishi sehemu yenye matope sana, manake kuteleza hakuishi kwa kweli. Susana anasema mimi nazurulia hapo kwenye akaunti, mwambieni kuna double C, sio akaunti aliyoandika yeye. Mami Nasola anasema mama kavuruga. Da, aisee, mama Hamisa bana akapigwa na kitu kizito. Sasa